Tulia wewe, unaangalia nini?
Ah, mwezi wa pili wa tatu bwana, si ndo zimeisha.
Vipi?
Babu, bosi umemkuta?
Safi. Yupo ndani katulia.
Yupo ndani? Hebu naomba niitie mara moja.
Hatari ya mawe kule. Ah, shampata.
Kule ya mawe.
Shamba.
Bosi.
Napiga ya mawe.
Kwa hiyo sasa yale mazao aliyolima mwezi wa kwanza ule.
Oya, bosi poa. Naitwa kijana.
Ah, kijana. Nakwaje?
Fresh bwana.
Sio kama kawaida.
Sasa hapo juu hapo si ndo karibu?
Hapo ndo karibu sasa hapo. Inabidi twende juu, inabidi niende hapo niongee nao. Kazi uanze kama leo au kesho.
Ah, mimi nataka leo leo nimalize.
Nataka leo leo.
Sio jana nimekaa sana chombo nipo, sio nataka hesabu. Tangu jana kanimpa na angalie. Inabidi leo leo ningerudi. Kanipa jana chombo jana nimekuja.
Ah, iko jana hiyo. Basi haina shida, mimi ngoja. Inabidi twende pale tuongee nao pale. Twende wote. Inabidi twende pale. Hiyo akuone, ujue. Unajua pale ndio mgeni ulikuwa huko, ulikuwa jela huko. Pale vitu twende wote pale, tuongee nao. Niongee nao pale wakuone, uanze kazi.
Basi haina shida.
Basi haina shida. Fresh. Sasa hivi jamani. Mema. Kama kawaida. Fresh.
Kama kawaida.
Mwenyekiti yupo hapa?
Mwenyekiti yupo.
Huyu hapa. Mwenyekiti nilikuwa nakuomba mara moja bwana. Unajua nataka tuongee.
Ah, usijali kijana. Sasa hivi.
Salama salama.
Oh, kijana vipi? Anasema. Sasa karibu.
Kuna ndugu yangu huyu hapa.
Sawa.
Alikuwa jela. Kwa katoka juzi huko. Kwa hiyo hana kazi. Kwa hiyo nilikuwa na shida umuunganishe kwenye kituo chako hapa. Yeye afanye kazi.
Hapa kituoni.
Maana kuna barabara tumeshamtafutia, barabara tumeshamtafutia kashapata. Kwa hiyo baki tu kituo.
Funguo huu hapa.
Ah. Okay. Karibu sana kijana.
Asante sana.
Ila cha kusii kwanza hapa lazima uwe na baadhi ya vigezo fulani. Kwanza hapa kuja hapa hauwezi kuja kiholela holela, lazima ujiunge, kuwa kiingilio na utaratibu mwingine. Ukikubaliana na mambo kama hayo, ukiyafuata vizuri, hapo utapiga vizuri kazi bila usumbufu wowote, bila kwanza hapa lazima ujisajili, ndio utaratibu wetu.
Usajili.
Je, uko tayari kulipa kiwango cha kujisajili hicho? Kwa sababu
Hiyo haina shida cha kiwango hicho.
Hiyo lazima atoe maana
Najua kila sehemu zote yani lazima taratibu upo yani. Huwezi kwenda kama vile unaenda chooni. Ndio maana nikaja hivi nijue tunafanyaje. Ni shilingi ngapi?
kiwango cha hapa ni kiwango cha kawaida tu, cha kikubwa, cha binadamu tu wa kazi kawaida. Kiingilio kawaida tu 150 100.
150 100.
Alafu kama 100,000, 150,000.
Niko nishangae. 150 nikope 200 na narudishia change.
Hizo za Uarabuni.
Ah.
Kwa hiyo je, uko tayari kulipa nani kiwango hicho?
Sasa ndugu mwenyekiti, kama nilivyokuambia huyu rafiki yangu hapa.
Yeah.
alikuwa jela huyu.
Niko jela nimetoka juzi juzi tu.
Juzi tu hapo.
Na unavyojua mheshimiwa huyu alivyobana, kabana kweli.
Ndio mambo bado hajazoea.
Nimekuja mambo yangu yote yameharibika. Mimi sio kuendesha bodaboda, simu ndio hivyo, tunafanyaje? Kazi yenyewe ndio zilibaki ndio hizo hizo.
Sawa, sio kama kila mtu anayefanya kazi huwa na, lakini unafanya kitu ambacho kinaonekana mbeleni. Mbele yako, yani kitu gani ambacho unaweza kufanya ili usikae bure kama mwisho kaanza kuiba bigiji za watu za
Hapa mjini hapa.
Ndio hivyo.
200 za 300 wakati kazi
So
Hadi sambusa anaweza kaiba hadi sambusa huyu ana njaa.
zipo.
Najua huyu mwenzetu ametoka jela. No. Kwa hiyo wewe kama mwenyekiti inabidi uangalie namna ya kumsaidia ili hali yake iweze kuwa vizuri, kwa sababu mtu ambaye alikuwa jela hatuwezi kumtegemea sana kwamba labda atakuja na fungu. Hapana. Kwa hiyo kama hivi anavyoomba kwamba labda au analipa basi angalia namna ya kumsaidia wewe kama mwenyekiti.
Hilo swala sawa, itakuwa swala dogo, lakini lazima afuate baadhi ya sheria fulani ili na sisi tumtambue kwanza anatokea wapi, anaishi wapi, ili hata kipata cha kumpata kule mbeleni sio tukapata ugumu zaidi wa kumzoea kijana.
hapo hapo. Hapo hapo.
Yeah.
Ndio maana nikaja na huyu ndio kama mdhamini wangu, si fundi wenu anatengeneza pikipiki hapo bondeni.
Kijana yuko hapo.
Huyu fundi huyu nani namjua?
Huyu mimi ndo rafiki yangu, nani ndo kama ndugu yangu yani.
Huyu ni ndugu yangu kabisa yani.
Yaani
Kwa hiyo namjua
Kwa hapa mimi ndio kama mdhamini wake yani.
nikifanya lolote lile huyu hapa.
Huyu ndugu yangu kabisa huyu, unajua.
Nani?
Nataka msaidie maana hana kazi.
Pale gereji pale fundi hajui, ningemweka kwenye duka spare zenyewe hazijui.
Ajue bei ajue.
Kwanza kumsaidia itabidi nimemtafutia chombo, sasa ndio kitosa ni bwana.
Kanisaidia sana
Sawa. Kukusaidia msaada utakuwepo. Je, kuhusiana kiingilio itakuwaje? Utaweza kulipa moja kwa moja au kidogo kidogo? Maana kama una ya moja kwa moja tunaweza tukakuruhusu kuwa unalipa mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Maana mimi nikikaa na kamati yangu hapa hivi nikijielezea kamati yangu hapa na uongozi wangu naweza kaenda sawa.
Sasa sikia. Itabidi unipe wiki hiyo moja. Wiki hiyo moja nitakupa 50,000. Unakuja tena wiki nyingine nitakupa tena 50,000.
Yaani kila wiki 50,000.
Kila wiki hadi nimalize.
Mwenzangu, umesikia?
Nimesikia.
Ila mwenyekiti, mwambie kabisa.
Ila uwe na uhakika.
Uwe na uhakika. Alafu tuna dhamana watoto wa watu, tunakabidhiwa watoto wa watu wengi. Watoto wa watu unapewa, unamfikisha salama, usimwangushi.
Dereva kweli? Basi Akuendesha.
Huyu alikuwa anaendesha huyu.
Sasa Sio najua.
Alikuwa anaendesha Korogwe kule.
Dereva mzuri.
Kwa baada ya matatizo
Abiria akaibiwa huko hivi na hivi na hivi.
Sio mhuni.
Kauli kama hizo.
Sio jela kunafunza.
Sio mhuni.
Jela.
Wewe mwenyewe umeona watoto wa watu wenyewe vijana, mayangi, wanafunzi, wazuri, warembo.
Yaani
Na kama unaona wanafunzi wazuri mvalishe sketi mkeo.
Hamna shida, ashaelewa.
Yaani mimi nishanyoka, nimetoka jela najua Nimenyoka.
Kanyoka huyu, kanyoka.
Sio kufanya vitu kama hivi.